Na miongoni mwa kata ambazo tumesema tutapeleka nguvu kubwa ya maendeleo ni pamoja na kata hii ya Terrat. Na kwa kuanzia tutaanzia na umeme. Nataka niwaambie huu mwaka hautaisha huu, mtaona umeme kila mahali. Tumeshaomba fedha kiasi cha bilioni 2 kwa ajili ya umeme, na tumewaelekeza hawa TANESCO miongoni mwa maeneo wanatakiwa wapeleke umeme huo ni hapa Engaruka.
Kata ya Terrat ni kata mojawapo ambayo itanufaika na fedha hizo zilizopatikana, na mitaa yake ambayo ni 6 ambayo italetewa hiyo huduma ya umeme ikiwa ni Erangau Kusini, Engavonenti, Letayo, Imitongwa, Olepolos na Maskiria. Kuna mitaa ambayo sijaitaja hapa, hiyo mitaa tumeombea kwa bajeti za ndani ambayo ni Bondeni Kati Kusini na Olkungu.
La pili ni maji, na yenyewe pia ni changamoto kwa kiasi fulani, hasa kwa kina mama. Wamechoka kwenda mtoni. Wakati mwingine pia hata kina baba pia wakati mwingine wanachelewa kurudi nyumbani kwa sababu kule mjini kuna maji kule. Akikaribishwa nyumba fulani huko kwa sababu kuna maji, hata kurudi huku hataki. Sio nataka tulete maji hapa ili wazee mshinde nyumbani. Kutoka kwenye shughuli zako huko, unajua nikienda nyumbani mambo safi zaidi. Kuna maeneo mengine hata ndoa zimeteteleka kidogo. Mama anatumia muda mwingi mtoni. Wazee wananuna. Kosa sio la kwao, kosa ni la sisi kutokuleta maji.
Kwa hiyo kwa upande huu haukuwepo kwenye mradi, lakini tumepata maelekezo kutoka kwa mbunge. Tunachokifanya kwa sasa ni tutafanya extension, ina maana tunaongeza zile kilometers kutoka pale Mkono mpaka hapa ni almost kama kilomita 1.5, na ni pesa zetu si za ndani. Kwa tunachokifanya kwa sasa ni kuleta excavator, tutachimba pale mpaka hapa muweze kupata maji. Kwa tunachokisha kwamba ndani ya kabla ya mwezi wa pili mtakuwa mshapata maji eneo hili. CCM oyee!